Ni muda wa kupeana update mtu wangu, na cha kufanya na kusihi tu gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, hivyo gusa tu neno subscribe alafu tulia, taarifa zote ukiwasha tu data, basi taarifa zote za channel hii kuhusu maswala ya usajili, taarifa mpya zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi kama notification ukiwasha tu data. Kwa wale ambao wamesubscribe, na wewe ambaye hujasubscribe, taarifa hizo itakuwa ni ngumu kuzipata, hivyo gusa tu neno subscribe alafu kamka wa kula, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Simba wameshakamilisha usajili wa winga kutoka nchini Ivory Coast. Kwa wale ambao wamesubscribe, taarifa hiyo wameipata. Yanga wamesajili wachezaji wawili wa kigeni. Kwa wale ambao wamesubscribe channel, taarifa hiyo wameipata. Na wewe ambaye hujasubscribe, subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zetu zote za usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. E bana, leo tunakuja na taarifa moja kutoka pale kutoka klabu ya Simba. Simba wamekuwa kimya sana katika masuala ya usajili, usajili wao wakiufanya kimya kimya, yani msimu huu Simba wameamua kufanya usajili wao kimya kimya baada ya kuvunja ile kamati ya usajili. Kwa sasa wanakwenda kimya kimya na usajili, na usajili wa Simba ama machaguo ya wachezaji wa Simba yanafanywa na kocha Fadlu Davids. Kuelekea dirisha kubwa la usajili, Simba imepanga kufumua safu yao ya ulinzi ikiwepo Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, Show Me The Way, ambao Simba wanapanga kuwapa backup ya kutosha ama kuwapa mkono wa kwaheri. Taarifa zilisema kwamba Simba wataachana na Shomari Kapombe dirisha kubwa la usajili kama tu watampata Lusajo Mwaikenda kutoka na klabu ya Azam FC na Mohamed Hussein Shabalala baada ya kuondoka kwa Valentini Nouma, mbadala wake atakuwa ni Pascal Msindo kutoka na klabu ya Azam FC. Endapo Simba watawapata wawili hawa, Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda, basi Simba huenda wakawapumzisha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior ambao wametumika sana ndani ya klabu hiyo ya Simba, hususani katika michuano yote ya nje ya inamaanisha kimataifa na kwa upande wa ligi pia na michezo mingine ambayo Simba wanashiriki. Hivyo Simba wapo katika mawindo ya kuibomoa Azam FC kuwanasa furubaki wa kushoto na kulia, namzungumzia Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda. Endapo Simba wataipata saini ya Lusajo Mwaikenda pamoja na Pascal Msindo, basi watakwenda kuwapumzisha Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Shomari Kapombe kunako safu hiyo ya ulinzi katika eneo la furubaki ya kushoto na furubaki ya kulia. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa kama hizi za Simba kuwa katika mawindo ya kuzinasa saini za mafurubaki wawili wa klabu ya Azam FC, furubaki wa kushoto na kulia, namzungumzia Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda. Taarifa kama hizi hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa kama hizi za usajili wa Simba, usajili wa Yanga hupaswi kuzikosa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Leo tulikuwa naletea taarifa hii hapa ya Simba kuwahitaji furubaki wa kushoto na kulia wa Azam FC ambao ni Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda ili kuja kuwapumzisha Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior kunako eneo hilo la back.
Baki ya kushoto na beki ya kulia. Valentini Noma ambaye alikuwa anampa backup Shabalala ameondoka kunako viunga vya Simba, na Simba wanamwangalia Pascal Msindo kama replacement sahihi ya Valentini Noma kunako eneo hilo la Mohamed Hussein Shabalala, fullback ya kushoto. Lakini kwa upande wa Shomari Kapombe, Simba wanamwangalia Lusajo Mwaikenda kama ndio replacement sahihi ya Shomari Kapombe baada ya Kelvin Kijili kushindwa kudeliver kile ambacho kocha na uongozi wa Simba ulikuwa unakihitaji kutoka kwake. Hivyo Simba wanahitaji double player ama wachezaji wawili kwa mpigo, fullback wa kushoto na kulia, Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda kunako klabu ya Azam FC. Tusubiri tuone kama dili hili litakamilika kuelekea dirisha kubwa la usajili. Pascal Msindo bado ana mkataba na Azam FC, la pia Lusajo Mwaikenda naye pia ana mkataba bado na Azam FC. Tusubiri Simba kama wataweza kuvunja mikataba hiyo na kuweza kuchukua fullback wa kushoto ambao pia wanahudumu katika timu ya taifa ya Tanzania ili kuja kufanya replacement kwa upande wa Shabalala mbavu ya kushoto na kwa upande wa Kapombe mbavu ya kulia. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa kama hizi za Simba kuwahitaji Pascal Msindo na Lusajo Mwaikenda huwezi kuzikosa mtu wangu. Kwa wewe mwana michezo lazima uzipate taarifa hizo. Kama nilivyokuambia hapo awali, sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Baadhi ya taarifa kutoka Simba wameshakamilisha usajili wa winga mmoja kutoka Ivory Coast, tushakuwekea hapa katika chaneli yako hii. Kwa wale ambao wamesubscribe watakuwa wamepata taarifa hiyo. Na kwa upande wa Yanga wamesajili nyota wawili wa kigeni. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii watakuwa tayari wameshapata taarifa hizo. Kwa wewe ambaye ndo mara kwanza ama unaangaliaga lakini hujasubscribe bwana, unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu.